Kwani macho yote yatakuwa yanaangazia kaunti hiyo ya Kisii.
Bila shaka.
Bali na mtazamaji, ni kwamba wadau katika sekta ya uchumi wa bahari na maziwa umeitaka serikali kufanyia ukarabati mfumo wa ushuru wa uvuvi wa samaki na vyombo vya baharini katika mpaka wa Kenya.
Kwenye kongamano lililoshirikisha magavana kutoka Pwani, utafiti wa shirika la utafiti wa bahari KMFRI na chuo kikuu cha Nairobi ulibaini kuwa japo nafasi za kazi katika sekta hiyo zipo, mfumo wa masomo ndiyo changamoto kuu kwa mabaharia wa Kenya.
Ni katika kongamano la kutathmini hali halisi katika sekta ya uchumi wa bahari na maziwa kaunti ya Mombasa, ambapo serikali imeshauriwa kukarabati mfumo wa ukusanyaji ushuru kwa vyombo baharini na wanaovua samaki.
Nataka tukae tuangalie mambo mengi, tuangalie licensing regime, tuangalie tax regime. Hawa samaki wengi wako upande karibu na maeneo ya Lamu au tuna wengi wako hapo, na meli zinakuja hapo wakitaka petroli ikimalizika wanaenda Seychelles ama Mauritius, ambapo Lamu ni karibu zaidi, lakini kwa sababu ya tax regime wengi hawapendelee kuja hapa kwa sababu hiyo.
Right now we are running between 20 to 26,000 metric tons. Hiyo ni kidogo sana. Kwa utafiti wetu tumeona tunaweza pata kiwango kuanzia 150,000 to 300,000 metric tons. Kwa in terms of value we moving from 5 billion to almost 100 billion.
Wanasema mataifa mengi yamekuwa yakinufaika kutokana na ada za juu Kenya inazotoza wavuvi na vyombo vyao na kuchangia katika kupungua kwa uzalishaji wa samaki nchini.
Kwa sisi tuna tap ni tuna fish 8%. Kuna 92% which is untapped. Yetu ukiangalia Ushelisheli na pia Mauritius ni nchi ndogo, ufuo wao ni mdogo, lakini wao sisi tuliland kama 5000 tons za tuna. Mauritius na Seychelles, Seychelles waliland about 225, Mauritius 220,000 metric tons. So ukilinganisha hiyo, sisi tuko nyuma.
Chuo Kikuu cha Nairobi ambacho kimekuwa kikihusika sana na masuala ya utafiti kwa ushirikiano na shirika la KMFRI wametaka pia masomo ya mabaharia kupigwa jeki na kuwapa nafasi mabaharia kutoka Kenya kupata ajira katika mataifa ya nje na kampuni tajika duniani.
Tayari serikali ya Kenya kuna Blue Economy Strategy na hapa wana fikira nyingi, na mimi nilikuwa Naivasha pamoja na CS Mheshimiwa Salim Mvurya tukilaunch hiyo Blue Economy Strategy, na hii hapa kuna mambo mengi ambayo naona tayari ambayo tunaweza pia kuongezea katika ile Blue Economy Strategy.
Because we haven't invested enough. We haven't invested in the training. We haven't invested in the appropriate infrastructure on how to access in the appropriate vessels. So that's why I'm saying we need to do some investment before we can begin talking about upscaling.
Aidha, tatizo la mabaharia wakongwe kukosa kazi lilijadiliwa katika kongamano hili, huku ikibainika kuwa kuna mwanya mkubwa kati ya mabaharia wakongwe na wale wanaibukia kwa sasa.
And whereas the old seafarers actually will bring the benefit of experience, the young ones will bring the benefit of technology, will bring the benefit of new ideas. And therefore that harnessing of the old experienced seafarers and making sure that it's harmonized with the modern way of doing things.
Some of these courses should not be examined by KNEC. KNEC has over years has been known to just test theory, yeah. And to a large extent, in another fora, I've had my issues, even the way students spend all the years in school, and only very few can pass those exams. So you wonder what country we are living in. So in this, we have recommended that it is important that there is an appropriate body to examine and examining focusing on skills. So that's the way, even in this area.
Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.
Na serikali ya kaunti ya Kirinyaga itaanza kutoa ardhi ya wale ambao